Kwa nini tumefundisha somo hili? Kwa nini tunataka uyajue haya? Unajua nature ya mwanadamu. Si mnanielewa nikisema nature ya mwanadamu? Mwanadamu yeyote anapenda sana kupendwa. Kila mwanadamu duniani anapendwa kufanya nini? Kupendwa. Anyoshe mkono hapa mtu anayesema, mchungaji, mimi kwa kweli mimi sipendi kupendwa. Hayupo. Wakati mwingine kuna maneno watu wanayaongea. Monitor sisipati vizuri, sijui kuna shida gani. Sasa waimbaji wameondoka, kwa msiangalizie kwangu. Wakati mwingine kuna watu wanaongea maneno ya hasira, usiyasikilize, ni hasira tu. Umewahi kukutana na mtu ambaye anasema potelea pote, mimi nichukiwe na watu wote, nibaki na Mungu peke yake? Umewahi kusikia watu wakisema maneno hayo? Usiwasikilize, ni hasira. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema hasira haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Yaani hasira, wakati mwingine mtu anatamka na vitu hata bila kufikiria. Ndio maana wanasaikolojia wanasema ukiona kichwa chako kiko na hasira, wanasema usiongee maneno mengi. Ingawa wanapingana na wengine watu wa counseling. Watu wa counseling wanasema kama kuna jambo limekusumbua, usinyamaze, sema. Sema kabisa, sema, kiwezekana lia, sijui nini, utoe ma stress. Sawa. Lakini unasema nini sasa? Maana nimekwambia sema tu. Lakini kuna maneno yatakufiatuka siku kisirani chako na miasia itakapopoa. Unatamani uende ukayafute, lakini unayafutaje? Yalishachomoka. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaongea maneno wakiwa na hasira, ndo anatamka, anasema potelea pote, mimi watu wote munichukie, nitabaki na baba peke yangu. Hayo ni maneno ya uongo. Kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa pili, yale maneno ambayo wanayasema wachungaji wanapofungisha ndoa, mlango ule wa pili mstari ule wa 18. Unajua watu wengi wanafikiri Mungu alikuwa anazungumza mambo ya ndoa hapa. Lakini ukiangalia vizuri ile mistari, sio ndoa tu. Anasema Bwana Mungu akasema si vema huyu awe peke yake. Anaposema si vema awe peke yake, sio tu kwenye ndoa. Anaposema nitamfanyia msaidizi, watu wanawaza ndoa tu. Lakini mwanadamu yeyote anahitaji msaada wa wenzake. Ndio maana unaangalia kila engo lazima mtu uhitaji msaidizi. Mimi hapa nilikuwa nasema sisikii monitor. Nilikuwa nahitaji nini? Si usaidizi. Kwa nini nisiseme hata mafundi wakiniacha nitabaki na Mungu peke yangu? Mungu ashuki kurekebisha hizi. Ndio maana duniani hakuna mtu anaweza akajitegemea peke yake. Hayupo. Na ndio maana Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimwachia mapungufu ili ategemee wenzake. Ndio maana huwezi kuniambia hapa kuna mtu hapa ameumbwa hana mapungufu yoyote. Wewe ndio utakuwa na mapungufu hata ya kutokujua mapungufu yako. Kwa sababu mwanadamu yeyote ana weakness ambazo atawategemea wenzake. Ndio.
Hata hawa mnawaita maprofesa ni mbumbumbu tu, kuna vitu vingi hawavijui. Profesa ni title ya kutaka tu watu wamfahamu amefikia level fulani, lakini na yeye ana maujinga mengi, ana mambumbumbu mengi ambayo anatuhitaji sisi ambao hatuiti maprofesa tumsaidie huyo profesa. Ndio maana unaweza ukashangaa profesa kiatu chake kikichanika anapeleka kwa fundi ambaye alisia standard 8. Ndio maana unakuta huyo anayejiita profesa hawezi kujifanyia operation, lazima apelekwe kwa watu. Huyo anayeitwa profesa kuna vitu ambavyo lazima saidiwe. Kuna watu wanaitwa madokta, ni dokta kwenye kaeneo kadogo sana, ila maeneo mengi anatutegemea sisi. Amen. Ndio unakuta ng'ombe wa dokta anataka kuzaa na yeye anamuita dokta wa ng'ombe. Huyu dokta wa binadamu, huku kwingine ni mbumbumbu, hajui kitu. Amen. Unakuta mtu ni mtaalamu, anaangalia mpaka ndani kwenye tumbo lako, anaona wadudu, anaona palipooza, anakata, anashona, lakini simu yake ikimsumbua anapeleka kwa fundi, haipeleki maabara, kwa sababu kule na yeye ni mjinga, hajui. Kwa hiyo kila mwanadamu, mimi hapa nahubiri, huwezi kuniambia nikaseti vyombo, nitazima mpaka umeme, mpaka stima itaenda. Wala sijui pale wanapandisha, wanashusha, wanafanya hivi hivi. Nahubiri, watu wananiona duniani kote. Somo la jana limeangaliwa mpaka sasa na watu zaidi ya 5,000 wamefuatilia semina ya jana, lakini waliopeleka huko duniani sio mimi. Kuna vijana wako nyuma ya kamera, dunia haiwaoni, dunia haiwajui. Sifa zote kwa Mgogo na mchungaji na praise, sifa zote kwa watu wanaoonekana, lakini wako watu wako nyuma ya kamera hawajulikani, lakini ndio wanaotufanya sisi tusikike duniani. Kila mahali mwanadamu anahitaji msaidizi. Biblia hapa Mungu anamwambia nitakufanyia msaidizi. Yaani maana yake ni msaidizi kila kona, unahitaji msaidizi. Ndio maana dereva anahitaji makanga, msaidizi. Ndio maana fundi nyumba anahitaji mbeba matope na zege, msaidizi. Ndio maana yani kila mahali pasta yuko hapa, yuko na machache elda, wachungaji wasaidizi, sio kina nani, watu wa protocol, anahitaji wasaidizi. Yani duniani huwezi kujitegemea mwenyewe. Ukiwa na kiburi ni ulimbukeni. Unajua ulimbukeni? Kiswahili cha Tanzania. Ulimbukeni, kila mmoja duniani amewahi kuwa limbukeni. Kadiri unavyoendelea ulimbukeni hauwezi kukuacha. Niwaulize wale ambao mmeanza kumiliki magari, mara ya kwanza kumiliki gari ulijisikiaje? Ulilala? Yaani ndio mara ya kwanza gari nimeingia nyumbani. Ulikuwa unachungulia dirishani, unakuta lipo, una nini, unakuta nini. Wakati unaendesha barabarani unatamani watu wote wewe wanakushangaa. Halafu kumbe watu wamezoea na magari, kwa hiyo hawakuoni wewe mtu wa ajabu kwamba kuendesha gari. Unashusha na kioo unawaangalia, unakuta wala hata hawakuangalii. Unajiuliza hawa watu hawanioni, wanakuona, ila magari wameona miaka mingi, wewe ndio umepata saa hizi. Kwa hiyo wewe unakuwa limbukeni, ukipaki gari mahali unazungusha kafunguo watu waweze kukuona. Huo ndio tunaita ulimbukeni. Unataka kila mtu ajue. Yaani unasimulia simulia watu, hii gari haikulagi mafuta. Kwani nani amekuuliza? Magari hayo si yako mengi tu. Yaani kila mahali, yaani ukiwa mbele ya watu, upepo sijui umo, upepo, upepo. Ulimbukeni tu. Yaani unakuwa na kaulimbukeni fulani. Unakumbuka mara ya kwanza kuvaa suti? Yaani unakuwa limbukeni, unatikisa utafikiri suti inadondoka. Unasalimia na wasiokuona hai, maana umevaa kasuti. Amen.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba umewahi kuwa limbukeni. Ulijisikiaje mara ya kwanza kwamba unaenda Ulaya? Unamsimulia na asiyekuuliza. Wiki ijayo nafika Marekani kidogo hapo, wiki ijayo. Yaani kila mara wiki ijayo nini Marekani sijui wanakulaga ugali, nitaona huko huko. Sijui Marekani, sijui Marekani. We, nani alikwambia Marekani wanaishi tofauti na sisi? Lakini unataka watu wajue. Ndio maana unakuta hata mtu akiingia kwenye ndege mara ya kwanza atapiga ka selfie, yani tena anategea dirishani watu waone. Alafu anakarusha mara moja kabla ndege haijaondoka, maana network itakata. Anawaambia ndio nasafiri na watu wajue. Lakini uliwahi kuona mtu kwa makanga na akiwa kwa matatu anapiga pa nani ni kwenye kandege pa ni nini pa. Uliwahi kuona mtu ambaye amekula chakula ambacho hajawahi kukila, ndio amekikuta pale hotelini, anakipiga picha, anajipea pa kwamba jamani leo nimekula pork, leo nimekula sijui nini. Huo ndio tunauita ulimbukeni. Yaani wakufikiri wewe ndio wa kwanza kufanya hivyo wakati watu wameshachoka